Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan. Naam, siku nyingine tena tunakutana katika kupeana maarifa mbalimbali. Ni Dr. Yakut kama ilivyokuwa ada, na hizo ni namba zetu za simu kwamba utakapotuhitaji kwa maarifa zaidi, basi unaweza kutupata katika namba hizo. Mti unaouona mbele yako ni mti maarufu wanaoita mkunde poli, lakini mkunde poli wenyewe hasa huwa ni mkubwa zaidi ya huu na huota kunde kabisa zikaonekana. Huu unaitwa mkunde poli, lakini tunaweza kusema kwamba ni mkunde poli wa nyumbani, kwa maana ya kwamba mti design hii mara nyingi huota katika mashamba ya watu yanayolimwa na sio misitu mikubwa, ama mazingira ya nyumbani yaliyolimwa ambayo bado hayakujengwa. Pia huitwa mkunde poli, kinyume na ule mkunde poli wanaojua waganga wengi wakubwa. Basi huu nao ni mkunde poli. Naam, mti huu unatibu maradhi mengi kama wanavyoufahamu watu wengi katika makundi mengi na hususa katika kuchanganya na miti mingineyo. Leo tuangalie magonjwa mawili unayotibu mti huu. Naam, nukta ya kwanza ya mti huu unatibu mdudu wa kidole. Kwa wale wenye mdudu wa kidole, iwe awe anaanza inakuwa ni bora zaidi, au yule ambaye ameshasogea tayari ameshaathiri kidole, huu pia unatibu katika hali zote hizo mbili. Tukianza na upande wa kidole, moja kwa moja unachukua majani ya mti huu, unachukua majani yaliyokomaa kidogo na unachukua majani machanga kidogo. Basi ukishachukua majani hayo utafika na kuponda katika chombo chochote kinachoweza kuponda, iwe ni kinu kikubwa ama kinu kidogo, ili mradi tunataka majani haya yapondwe. Na baada ya kupondwa, usichanganye na maji wala usichanganye na kitu chochote. Moja kwa moja utachukua kitambaa, na tunapendekeza zaidi kiwe kitambaa cheupe, japokuwa kitambaa kinaweza kuingia chochote kinachoitwa kitambaa, lakini katika matibabu tunakitaja sana kitambaa cheupe, hususan matibabu ya kawaida ya kimwili, kinyume na matibabu ya kiroho kwa maana ya majini, uchawi na mambo mengineyo. Kwa hivyo utachukua kitambaa cheupe na baada ya kuponda majani hayo kuwa kama kisamvu, na utabandika katika kidole, iwe ni kidole cha mkono ama iwe kidole cha mguu, kwa maana ya mdudu wa kidole utabandika hapo. Kisha utachukua kitambaa utafunga vizuri kidole hicho kuhakikisha kwamba dawa haitoki na maji yale hayamwagiki. Utakifunga vizuri na kisha utakwenda kulala. Utalala mpaka patakapokucha asubuhi, ndiyo utaiondoa dawa hiyo. Na utakapoiondoa dawa hiyo, basi utachukua dawa nyingine utaiweka tena. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 tu. Na mara nyingi mdudu anapokuwa kidogo ameanza kukomaa, mara nyingi ukiweka mara moja tu huwa inatosha. Huwa inatosha kwa kuweka mara moja tu. Utaweka mara moja. Baada ya kuweka, asubuhi utakapoamka utapata matokeo mazuri. Kwanza kabisa kidonda kitaiva, ama mdudu atakuwa ameiva, amevimba zaidi na kuiva, na lengo tunamtaka aive kwa haraka ili atolewe kwa haraka, ili asiendelee kubaki katika kidole. Tambua kubaki kwa mdudu katika kidole kwa kuiva kwa anavyotaka yeye ndiyo kuteseka kwako na ndiyo kutia ulemavu wa kidole. Mdudu wa kidole anatisha pale ambapo atabaki katika kidole na kidole kitaiva kwa kutaka yeye mwenyewe, basi kuna uwezekano wa kupata ulemavu wa kidole. Kinachotakiwa mdudu anapoingia katika kidole, hakikisha unamuivisha wewe. Wewe ndiye ufanye juhudi ya kumuivisha aive kwa unavyotaka wewe kwa kutumia madawa, kisha unapasua, kisha unamtoa na kamua na kumtoa, unasafisha kidonda. Kidonda kikisha safika, ikiwa yeye ametolewa, basi kidonda kinaweza kikatibiwa kwa namna yoyote ile katika namna za utabibu wa kutibu vidonda, iwe ni kienyeji, iwe ni hospitali, basi utatibu tu na itakuwa ni jambo rahisi kutibu kidonda hicho kwa sababu mdudu ameshatolewa.
Kwa hivyo dawa hii inatangulizwa hapo kuwekwa katika kidole kwa lengo la kumuivisha huyo mdudu ndani ya masaa 12 mpaka masaa 18 mpaka asubuhi. Ikiwa umeweka mapema sana, basi anaweza akachelewa kuiva mpaka kwenda siku 3. Mtumbua kidole, mtoe mdudu, safisha kidonda, endelea na matibabu mengine, kinyume na kutumia mfumo huo. Huo ni mfumo wa kuivisha kidonda, kumuivisha mdudu tu. Kwa hivyo hiyo ni dawa nzuri sana katika kutibu maradhi ya mdudu kidole. Dawa nzuri sana katika kutibu maradhi ya mdudu kidole. Tumia mkunde poli ili utibu mdudu kidole. Naam, ama kwa njia nyingine mti huu unatibu maradhi ya kina baba. Tunasema maradhi ya ngiri. Ngiri tunayemzungumzia hapa siyo ngiri mnyamapori, na ngiri tunayemzungumzia hapa siyo ngiri ya busha kwa maana ya mshipa kushuka. Hapana, tunazungumzia ngiri ile ya mtu kumpanda korodani moja kupanda juu, moja kushuka chini, au kujipinda kwa maana ya mkorogeko mkubwa wa tumbo, ama kupata madhara ya kuhisi mawingu, kipindi cha mawingu au kipindi cha mvua kali ama mvua ndogo ama kipindi cha baridi, basi unamkuta mtu anapinda, anajipinda na kitovu na sehemu ya kinena vinashikana. Chukua mzizi huu, chemsha, chukua mizizi ya mzizi huu, fika chemsha, na utakunywa maji yake kikombe cha kahawa ujazo, asubuhi, mchana na jioni, ndani ya siku moja ama siku 2 ama siku 3. Unywaji wako utakunywa mpaka pale mdudu ngiri atakapokuachia, ndiyo mwisho wa kunywa dawa hii. Dawa hii ina kawaida kuchemsha kwake huwa ni nyeusi sana, hupatikana maji meusi. Usiyaogope maji hayo, ndiyo dawa yako. Kwa hivyo leo tunautaja mkunde poli katika kutibu maradhi ya aina mbili. Maradhi ya kwanza tumeyataja kuwa ni mdudu kidole, na maradhi ya pili tumeyataja kuwa ni ngiri kwa wanaume. Lakini pia kwa extra ya nyongeza ya mti huu tutakuja kuielezea pia mkunde poli kwa kina mama inatibu vipi mambo ya uzazi na urekebishaji wa hedhi na chango pia vinaingia katika mfumo huo, nayo pia inaingia katika mfumo wa mkojo. Naam, usiache kutufollow katika YouTube yetu na kusubscribe hapo, kulike na kucomment ili kuweza kusapoti chaneli yetu hii. Na Dr. Yakut ni Dr. Yakut, na namba zetu za simu kama ulivyoziona katika dashboard yetu, unaweza ukatutafuta kwa maelezo zaidi. Shukran lak wa jazakumullahu khairan.